Natokea kata ya Mbangala. Tulikuja kimichezo. Tulipofika hapa, tulivyocheza huo mchezo wanawake, ila mimi sikufanikiwa kucheza huo mchezo. Walicheza wenzangu. Tukafika tukakaa kwenye, tulipumzika pale kwenye jukwaa. Mkuu wa wilaya akatukuta, akatuita, wenzangu akanizunguka. Mimi nikaenda kumsikiliza. Kama nikampa heshima yake kusema ni mtu mkubwa. Nilipofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Mimi nikasema naomba unisamee, maana sikujua mimi kwamba huku ni mgeni. Hakusema chochote. Alinipiga, nikaomba msamaha, ndo akaja, alivyomaliza kunipiga akaja akaanza kutuelekeza kwa wote. Mimi muda huo nimeshapigwa. Alisema ili jukwaa tukutengeneza kwa ajili ya kukalia watu. Tulivyomaliza hapo ndo akachukua majukumu ya kusema huu uwanja na ufungia.
Mimi nilimkuta mtoto amevimba kwenye mashavu, nikamuuliza kulikuwa nini? Akasema nimepigwa. Umepigwa na nani? Na mkuu wa wilaya. Nikasema kwa sababu gani? Akasema tulikuwa tumekaa jukwaani. Kwa hiyo jukwaani tu, ina maana pale jukwaani walikuwa wameandika bango kusema watu wasikae. Akasema hapana, hapajaandikwa bango. Nikasema kama hakujaandikwa bango, mlikuwa watu wangapi? Akasema tulikuwa wote tuliotoka huku na wa Mkwajuni walikuwepo, wote tulikuwa tumekaa hapa. Nikamuuliza na maana alikuchagua wewe tu ndo akakupiga? Akasema alipofika pale akaanza kutuita. Alivyotuita wengine wakawa wanaogopa ogopa kwenda. Mimi nikajua ananiita kwa mazuri, nimsikilize. Nilipofika pale akawa amenishika mikono akaanza kunipiga makofi. Lakini nilimwomba msamaha, nikamwambia samani, mimi ni mgeni. Sijui kusema hapa wakaagi, naomba unisamee. Lakini nilivyomuomba msamaha aliendelea kunizaba makofi. Unaona? Mimi nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sielewi. Ikabidi mimi niende moja kwa moja kwa sababu huyu mtoto hana baba. Babake alishakufa na muda mrefu, alikufa alimwacha na nyonya. Nikabidi niondoke niende kwa wajomba zake. Nikaenda kwa wajomba zake ili niombe ushauri, jamani mtoto amekuja huyu anasema amepigwa Mkwajuni. Na ameumia, nifanyeje? Wajomba zake wakasema inabidi huyu mtoto tumpeleke hospitalini kwa sababu hilo jicho linaendelea kama linabadilika, hatuwezi jua humo ndani kuna utofauti gani. Mimi sikupinga, nikasema twendeni. Na tumetoka kule tumefikia, tumechukua Pepsi tukawa tunaenda hospitalini. Tumeenda hospitalini, mtoto amepata dawa za kutuliza maumivu. Wamesema pale imeshindikana, inabidi tuende hospitali ya mbele, jicho ina maana limeshindikana.
Mimi nilikuwa miongoni mwa wachezaji ambao uwanjani. So sikushuhudia sana, lakini niliona kwamba alikuwa amepigwa kofi la nguvu sana Banzi. Kwa hiyo niliona hivyo, lakini sikuwa busy sana na mambo ya nje, lakini nilikuwa uwanjani pia. Nilikuwa nacheza mpira. Kwamba pale kitu ambacho kilisababisha kikubwa sana, yule alikuwa kiongozi ambaye aliitwa pale. Kwa hiyo alikuwa pale kwenye, tuseme alikuwa pale kwa jukwaa kuu. Ndo baadaye watu walivyozidi zidi, so ndo yeye naye alikuwa anawapunguza watu pale wasiingie uwanjani. Mimi ni goalkeeper, sikuwa sana serious sana mambo ya nje, nilikuwa nafuatilia kwangu ya uwanjani. Baadaye nikaona kapigwa na nikashuhudia vile alivyopigwa.
Kimsingi kulikuwa na ligi iliyokuwa inaendelea ya Mwangurube Cup ambayo ilitamatika siku kama tatu zilizopita. Wakati mchezo huo ukiendelea, baadaye ulihitimishwa kwa matuta baina ya Saza FC na Mkwajuni kwa maana ya timu kutoka kijiji cha Majengo. Kwa hiyo baada ya mchezo huo yalitolewa maelekezo na Mheshimiwa DC kwamba uwanja ufungwe mpaka pale amri nyingine itakapotolewa. Lakini sisi kama viongozi tunasubiri maelekezo ya kimaandishi kuhusu jambo hilo, lakini tumepokea maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali wakiona jambo hilo sio jema sana kwa sababu kwa mazingira ya uwanja na ndio senta yenyewe. Lakini pia tulipokea swala la mwananchi mmoja wa kijiji cha Mbangala ambaye alikuwa kwenye jukwaa. Kwa taarifa ambazo tulizipokea ni kwamba alipigwa vibao pamoja na mwananchi mwingine, mwanafunzi nafikiri ni wa form 2 anaitwa Clinton, naye alipata changamoto hiyo. Kwa hiyo tumezipokea hizo changamoto.
Mtoto mdogo ambaye anatakiwa aelekezwe, lakini kama mkuu wa wilaya anaweza kachukua hatua kwanza kumpiga tu, kwa kweli hii inakatisha tamaa. Tunaomba viongozi wetu walioteuliwa na Mheshimiwa Rais waweze kufanya kazi kwa maadili Walio hapa.
Sasa kuhusu hiyo scenario ambayo mnaambiwa, hakuna mtu aliyopigwa. Hakuna mtu aliyopigwa kwa namna ambavyo imeelezwa. Mimi nilichofanya ni kutoa uongo. Tena huyo binti mnayesema nilitaka kumpiga, nilimshika mkono na aliniomba msamaha.
Jiamini leo, chekecha mkwanja.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.